Karibu Sima Swahili Movies. Hapa tunawaletea movie mbalimbali za kuelimisha na kuburudisha. Kuna hawa wenza wawili ambao ni mke na mume. Mwanaume anafahamika kwa jina la Tokwe Chuku na mke wake anafahamika kwa jina la Amanda. Wana mtoto wao mmoja anafahamika kwa jina la Kamara. Hivyo tuwaite Mama Kamara na Baba Kamara. Wako katika ugomvi na mzozo mkubwa sana unaohusu pesa. Baba Kamara akatoa pesa ndogo sana ambayo haitoshelezi kutengeneza supu ambayo anahitaji, na Mama Kamara akanamwambia mume wake atoe pesa ya kutosha kununua nyama, na wakatengeneza supu ambayo wote watakula na kufurahia. Baba Kamara akamwambia mke wake aende akatafute dagaa na kumpikia hiyo supu ya dagaa, achanganye na mboga za majani, hivyo hiyo supu itakuwa nyingi na ya kutosha kwa watu wote watatu. Basi Mama Kamara ikabidi aende kishingo upande mpaka jikoni. Wakati yuko jikoni anatengeneza supu, akawa analalamika, hivi nimejiingizaje katika hii ndoa? Huyu mwanaume ni bahili sana jamani. Basi wakati anaandaa hiyo supu, mume akawa anamwambia mke wake afanye haraka, maana yuko na njaa sana. Mama Kamara wakati anaipua iko chakula, bahati mbaya sana ikamwagika chini, akawa anaogopa atamwambia nini mume wake, hivyo ikabidi tu aende na kumfata mume wake na kumwelezea kwamba chakula kimedondoka kwa bahati mbaya. Baba Kamara akamuuliza mke wake, unasemaje? Chakula kimedondoka? Kimedondoka kwa bahati mbaya mume wangu. Ndipo Baba Kamara alipofanya maamuzi ya kwenda jikoni na kurudi na kumwambia mke wake, kumbe ni kweli umemwaga chakula, umemwaga kwa makusudi, kwa sababu mimi sijakuongezea pesa. Mama Kamara akawa anamwambia mume wake, si kweli, ni bahati mbaya mume wangu. Lakini mume huyu alikasirika sana na kuondoka. Ni Jumapili. Baba Kamara anamwambia mke wake ajiandae haraka basi wasije wakachelewa misa. Mama Kamara akamwambia mume wake, hivi hauoni aibu mume wangu? Hizi nguo tunavaa kila Jumapili hizo hizo, haujawahi hata kutubadilishia nguo. Hivi huko kanisani watatuonaje? Mume wangu Tokwe Chuku ana pesa, ana mali nyingi na ana nyumba nzuri na usafiri, lakini familia yake tunavaa nguo zisizoeleweka, tunarudia kila Jumapili nguo hizo hizo. Baba Kamara akamwambia mke wake, sisi tunaenda kanisani kusali, umesikia? Hatuendi kuangalia watu wanatuonaje, hivyo naomba ujiandae twende kanisani, tunachelewa. Mama Kamara ikabidi tu afanye hivyo ambavyo mume wake anataka. Mama Kamara yuko anamwandaa binti yake. Binti yake anamlalamikia mama yake, mama, hatuwezi kwenda kanisani kila Jumapili nguo hizo hizo, kwa nini baba asitununulie nguo nyingine? Mama Kamara akawa anamwambia binti yake, sitaki kujibishana sasa hivi, naomba uvae hivi viatu twende kanisani. Baba Kamara akaja na kuambia, mnajibizana nini? Tunachelewa misa. Binti yake akamwambia, baba, siwezi kwenda kanisani na hili gauni, haiwezekani nikaa navaa gauni hili hili kila Jumapili, watoto wenzangu watanicheka. Basi Baba Kamara akamgeukia mke wake na kumwambia kwamba yeye ndiyo amemlisha sumu binti yake. Mama Kamara akamwambia, mume wangu, hapana, si kweli. Mimi si kweli sijamlisha sumu, ni ukweli, kwani naongea uongo? Lakini magauni haya haya tunayavaa kila Jumapili, watu wanatufikiriaje? Baba Kamara akakasirika sana na kumwambia mke wake, hayo maneno umeyaunda wewe kwa mtoto, kwa sababu tulikuwa chumbani unalalamika kuhusu magauni na hizi nguo zenu. Haiwezekani mtoto na yeye akawa analalamika kitu hicho hicho. Lazima tuende kanisani tu tukamuombe Mungu, hatuendi huko kwa ajili ya macho ya watu. Mama Kamara akamwambia mume wake, hapana, huku ni kujidhalilisha sasa. Yaani kila Jumapili tuvae nguo hizo hizo, mume wangu, hauoni hata aibu? Na pesa zote ulizonazo hizi, ubahili wako umezidi, lakini siwezi kuendelea Tukakaa hivi tukaaibika bure bure. Akamchukua binti yake na kwenda naye chumbani, hivyo hakuna kwenda kanisani. Mama Kamara au Amanda ameenda kuonana na dada yake. Dada yake akamzawadia ndugu yake nguo nzuri kwa ajili ya ndugu yake pamoja na Kamara. Basi mama Kamara akafurahia sana, lakini mama Kamara akaanza kueleza majonzi yake kwa ndugu yake. Ndugu yake na mama Kamara akawa anamuuliza kulikoni, ndipo mama Kamara akamwelezea dada yake jinsi ambavyo mume wake ni bahili kupitiliza, hajabadilika kabisa. Yaani nilizani huyu mwanaume pindi atakaponioa basi ataacha ubahili wake, lakini mume wangu ni bahili sana, huwezi amini. Jumapili tumekataa kwenda kanisani, nguo hizo tunazivaa kila Jumapili, ni aibu sana dada yangu. Basi ndipo huyu ndugu yake na mama Kamara akamwambia, yani huyu mwanaume si ana pesa. Yaani nilijua kwamba ukiolewa na mwanaume mwenye pesa atakuhudumia, utaishi maisha mazuri. Hapana ndugu yangu, ninaishi maisha magumu mimi. Ninajuta hata kuolewa na huyu mwanaume mimi. Mama Kamara na baba Kamara wako kwenye 6 kwa 6. Sasa bwana mkubwa akawa anahitaji tunda. Ehe, akaanza kumpetipeti mke wake. Ghafla binvu binti yao akawa ameingia chumbani humo bila hata kupiga hodi. Baba Kamara akamuuliza binti yake, mkuja kufuata nini? Ndipo Kamara akawaambia kwamba sipati usingizi kabisa. Oh binti yangu, njoo basi, njoo ulale na sisi. Baba Kamara akamwambia mke wake, sasa anakuja kufanya nini hapa? We mtoto, rudi chumbani kwako ukalale, unatuharibia mambo. Sawa, rudi ukalale. Hapana mume wangu, mwache tu alale na sisi. Si ndiyo binti yangu, unaogopa? Basi ndipo huyu mtoto akamwambia baba yake, nina hamu ya kula pizza. Ukininunulia pizza baba, mimi nitaenda kulala. Please, naomba ununulie pizza. Akamwambia pizza sasa hivi binti yangu hakuna jamani, washafunga. Mama Kamara akamwambia hapana bwana, hawajafunga. Wewe nenda tu ukamfuatie pizza. Basi ikabidi tu akubali aende kutafuta pizza. Lakini cha kushangaza bwana huyu hakwenda kununua pizza. Alienda jikoni na kuanza kumwandalia mayai pamoja na mkate. Binti akawa anamwambia baba yake, baba, mbona unaandaa mikate na mayai? Akamwambia wewe tulia, si unataka pizza? Mimi nakutengenezea leo pizza ya mkate na mayai. Binti huyu ikabidi tu asubirie iko chakula ambacho baba yake anamwandalia. Mzee huyu akamwandalia binti yake na kumpatia chakula ambacho ni mikate pamoja na mayai. Binti akawa amekasirika, akamwambia baba yake, hapana, mimi nilikuwa nataka pizza, kwa nini umenipatia mkate na mayai? Baba akamwambia binti yake, lazima ule hiki chakula kwa maana umeniharibia mikakati yangu leo, lazima ule hiki chakula. Mama Kamara wakati anamrudisha mtoto wake nyumbani, mtoto huyu akawa anamlalamikia mama yake kwamba anataka begi kubwa, begi lake ni dogo sana. Alafu pia akamwambia mama yake kwamba jana usiku hakula pita, baba yake alimwandalia mkate na mayai. Mama akamwambia binti yake, usijali binti yangu, sawa, nikipata pesa nitaenda kukununulia pizza nzuri sana na utafurahi na utafurahia sana. Mama Kamara alipofika nyumbani akaanza kumgombeza mume wake, kwa nini hakumnunulia pizza jana binti yao, na akaamua kwenda kutengeneza mayai pamoja na mkate. Akamwambia si vizuri kabisa, kwa nini upendi kuufurahisha moyo wa binti yako? Ubahili umezidi, utaacha lini hivi hii tabia mume wangu? Wakati akiwa anamgombeza mume wake, akawa ameondoka na kwenda bafuni. Potoka akaanza kumwambia mke wake, hii dawa ya mswaki imeisha mke wangu, mnatumia dawa ya mswaki vipi humu ndani? Nimenunua juzi tu, dawa yote ya mswaki imekwisha. Mama Kamara akamwambia mume wake, sasa dawa ya mswaki umenunua kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya kutumia. Mnapiga mswaki mara ngapi mpaka hii dawa inaisha mapema hivyo? Mama Kamara akamwambia mume wake, yani dawa mswaki tunapiga asubuhi, mchana na jioni kwa usalama kabisa. Kwa nini sasa unataka tupige mswaki mara moja ili dawa isiishe? Dawa imenunuliwa kwa ajili ya kutumika, sio kwa ajili ya kukaa tu. Lakini baba Kamara alikasirika sana na kumwambia mke wake, basi Atanunua hiyo dawa ya mswaki Mama Kamara. Yeye hawezi kununua dawa ya mswaki mara kwa mara. Amenunua mwezi mmoja tu uliopita. Inawezekanaje dawa ya mswaki iishe na kati uchumi ni mbovu sana, hakuna pesa kabisa na vitu vimepanda bei? Basi jamaa huyu ni bahili kweli kweli, lakini yuko na uchumi mzuri. Baba Kamara akaitisha kikao na familia yake akiwasihi kwamba watumie vitu vizuri. Haiwezekani mimi kila siku nanunua vitu humu ndani vinakwisha haraka. Juzi nimenunua lita 1 mafuta, yote yamekwisha haraka. Kila kitu nikinunua humu ndani kinaisha haraka. Uchumi ni mbovu sana, nyie mtajuaje? Mko tu mmekaa mnatumia tu vitu hovyo hovyo. Basi mama Kamara akamwambia mume wake, mimi si nilikuwa nafanya kazi lakini ukanikataza. Hamna cha kusema sijui ulikuwa unafanya kazi. Mimi wewe kuhusu kufanya kazi nimesha kukataza. Mimi ninahudumia humu ndani kama mwanaume, lakini nawaambia tumieni vitu vizuri. Uchumi ni mbovu, maisha ni magumu, vitu vimepanda bei. Kwani mnashindwa kuelewa? Kuanzia sasa hivi mtatumia vitu vizuri. Nimeeleweka? Na familia yake ikakubaliana na maamuzi na maneno ya bwana mkubwa hapa. Baada ya muda mchache kupita, Mama Kamara yuko anatoatoa vitu ambavyo amenunua sokoni. Akamwambia mume wake kwamba aisee, mambo ni magumu, vitu vimepanda bei kupita maelezo, vitu ni gharama. Si nilikwambia mke wangu, vitu vimepanda bei, vitu ni gharama sasa hivi. Ndio maana nikawa naambia mtumie pesa vizuri. Yaani mume wangu, hata ile pesa ulionipa, yaani nimejitahidi sana vitu vitoshe hapa, yaani hela yote imeisha. Hela yangu inahusika naje kwenye haya maongezi ya vitu kupanda bei? Mume wangu, nakwambia kwamba pesa imekwisha, yani hakuna chenji iliyobaki. Acha mambo yako bana, nirudishie 2000 yangu na hela sasa hivi, nahitaji hiyo hela. Baba Kamara akamwambia mke wake, haiwezekani, tulipiga mahesabu kwa pamoja kwamba imebaki 2000 na hela, alafu sasa hivi unaniambia kwamba chenji hakuna. Akamwambia mume wangu, kuna vitu tulisahau kuandika, hivyo nikabidi ninunue, nilivyokumbuka huko nikabidi ninunue. Alafu pia nimenunua pia hata soda, yaani kuna jua kali huko sokoni, nikabidi ninunue soda. Jamani, mume wangu. Mume akawa amekasirika kweli kweli, akihitaji chenji yake. Mama Kamara wakati akiwa na binti yake, Kamara akamwambia mama yake, hivi baba ananipenda kweli? Akamwambia, kwa nini unasema hivyo? Ndiyo, kwa sababu hajawahi kununulia kitu chochote kizuri kwangu. Yaani muda wote yeye anasema hana hela, wenzangu wana midori mizuri ya kuchezea, lakini baba hajawahi kununulia. Mama Kamara akamwambia binti yake, kila mtu ana namna yake ya kuelezea na kuonyesha upendo wake. Hivyo babako anakupenda, sema ana namna yake ya kitofauti ya kuonyesha upendo wake kwako. Hivyo babako anakupenda sana tu. Sasa wakati binti huyu akiwa anaperuzi simu ya mama yake, akamwambia mama, baba anaweza akaninunulia mdori kama huu, nimeupenda sana. Akamwambia unaweza ukamwambia baba yako, nenda akamwambia baba yako akununulie. Sawa binti yangu. Basi ndipo Kamara akamfuata baba yake na kumwelezea ombi lake la kununuliwa mdori. Baba Kamara akamfukuza binti yake na kumwambia hana pesa ya kuchezea kwenda kununua midori, kwa sababu hiyo midori haina maana wala haina umuhimu kabisa. Binti yake akawa amekasirika sana, lakini hakuna namna, baba yake ameshafanya maamuzi. Mama Kamara akawa anatafuta kazi. Bahati nzuri akawa amepata kazi. Siku hiyo wakati anarudi kutoka kazini, akamkuta mume wake akiwa anamsubiria na akamweleza mume wake habari njema za yeye kupata kazi. Mume akawa amekasirika sana na kumwambia mke wake aache kazi mara moja. Mama Kamara akamwambia mume wake, kwa nini aache kazi na kati huwezi hata kunitimizia mahitaji yangu? Baba Kamara akamwambia, mbona mimi najitahidi sana kutimiza vitu ambavyo vinahitajika humu ndani, sitaki kabisa mke wangu afanye kazi. Akaongea kwa ukali sana. Mama Kamara ikabidi tu akubaliane na mume wake. Mama Kamara akaenda kumlalamikia ndugu yake namna ambavyo mume wake Amemkataza kufanya kazi na mume wake hamhudumii vizuri kutimiza mahitaji yake ambayo Mama Kamara na binti yake wanapenda na kuhitaji. Sasa ndugu yake Mama Kamara akamwambia, hey, huyu mume wako ana matatizo jamani, anakukataza kufanya kazi, alafu pia anakuwa na ubahili kweli jamani. Sasa ndio maisha gani hayo ndugu yangu? Mama Kamara naye akanalalamika tu, lakini ndugu yake Mama Kamara akamwambia, vumilia, ndiyo ndoa zilivyo. Siku nyingine Mama Kamara akanamuita, "Mume wangu, mume wangu, mume wangu, nakuita, mbona uitiki?" Akamwambia, ndiyo, nimekusikia, kaa hapo chini tuongee. Basi ndipo mazungumzo yalipoanza. Baba Kamara akamwambia mke wake kwamba kwanza sasa hivi nataka nikusaidie majukumu yako ya kununua vitu vya ndani, kwenda sokoni. Basi mke akamwambia, mbona hayo ni majukumu yangu mimi ya kwenda kununua vyakula, kwa nini sasa uchukue majukumu hayo na kati uko na mke ndani? Baba Kamara akamwambia mke wake kwamba ana matumizi mabaya sana ya fedha, hivyo anataka awe inchaji wa kununua vitu vya ndani. Akaenda kuchukua na kitabu ili mke wake amtajie vitu vinavyohitajika ndani. Basi Mama Kamara akakubali kishingo upande, akamtajia vitu vinavyohitajika ndani ili mume wake aende akavifate huko sokoni. Baba Kamara akawa amerudi kutoka sokoni, lakini vitu ambavyo amenunua vilikuwa ni vichache sana. Mama Kamara akawa anamwambia, mume wangu, mbona umeleta vitu vichache hivi? Baba Kamara akamwambia ndiyo pesa iliyopo na unajua kabisa uchumi ni mbovu. Akamwambia mke wangu, huu mfuko usiutupe, nitaenda kutumia tena siku nyingine, hakuna pesa ya kununua mfuko humu ndani. Basi Mama Kamara akanalalamika tu, anamwambia mbona mchele umeleta mchele kidogo, mchele gani huu? Bahati mbaya ukawa umemwagika. Akamwambia sasa mume wangu, huu mchele mbona umenunua mchele robo, tutashiba kweli? Akamwambia huo mchele unatosha na uokote, sio koti. Basi wakawa wanagombana wenza hawa, ndiyo kawaida yao kwenye hii nyumba. Mume ni bahili kweli kweli. Kama bado hujasubscribe, naomba ubonyeze alama ya kusubscribe. Na Baba Kamara akaa hajanunua viungo vya kufanya chakula kipendeze, hivyo chakula kikaa kimeandaliwa, lakini kikawa hakina ladha kabisa. Kamara akaa anamwambia baba yake kwamba ameshiba, hawezi kula, chakula ni kibaya sana. Baba Kamara akamwambia binti yake, kweli mimi nimeshindwa kulea kama mzazi kweli eh? Binti yangu mbele yangu ananiambia kwamba hawezi kula chakula, chakula ni kibaya. Mama Kamara akamwambia mume wake, kwani ni uongo? Chakula kina ladha. Mume wangu, nimekuandikia vitu vingi tu, lakini umeenda kununua vitu vichache. Hata viungo vya kufanya mboga iwe nzuri na chakula kuwa kiwe vizuri hujanunua. Wewe mwenyewe chakula unakifurahia? Akamwambia mke wake, chakula mimi ninakifurahia sana tu, kwa hiyo nyie mjikaze na mmalize iko chakula. Mama Kamara akawa amegoma kula hiko chakula, maana chakula hakina ladha kabisa. Ni siku nyingine Kamara akaa anaongea na baba yake akimwambia kwamba alipia king'amuzi. King'amuzi baba yake hajalipia muda mrefu sana, na baba Kamara akamwambia, si uende ukasome vitabu binti yangu, si uliambiwa unataka kuwa daktari wewe, kwa hiyo unatakiwa usome kwa bidii, sio kuangalia TV. Binti huyu akamwambia baba yake, nakuomba sana baba yangu ulipie king'amuzi. Basi huyu mbaba akamwambia binti yake, usijali, nitaangalia namna ya kufanya. Basi binti huyu akaondoka akiwa na furaha sana. Mida ya jioni baba Kamara akawa amerudi kwa familia yake. Basi binti yake akamwambia, baba, nilikuwa nakusubiria kwa hamu, lakini mbona hujalipia king'amuzi? Basi baba Kamara akamwambia binti yake, kuna namna ambavyo nimeifanya, hata king'amuzi kikiisha hakuna haja tena, utakuwa unaangalia katuni zako vizuri tu. Nimekuwekea katuni ya Tom and Jerry, Cinderella, nimekuwekea kwenye flash hapa. Kwa hiyo utakuwa unaweka tu kwenye TV unaangalia katuni zako vizuri tu. Jambo hili halikuwafurahisha kabisa. Mama Kamara akamwambia mume wake, ulitakiwa ulipie king'amuzi. Vipi kuhusu mimi nikiwa nimeboleka? Kwa hiyo ina maana mimi si nitakaa Hivi hivi nikiwa nimeboleka humu ndani. Baba Kamara akawa anamwambia binti yake kwamba mama yako atakuwa anakuwekea katuni kwenye flash hiyo. Sasa ndio hivyo, ugomvi ukawa unaendelea kati na mume na mke kila siku kama kawaida yao. Tatizo kubwa hapa ni ubahili wa Tokwechukwu. Amekuja na rafiki yake nyumbani. Sasa mgeni huyu akawa anasalimiana na Kamara, akawa anamwambia kwamba sasa nenda chumbani ukaangalie zako TV. Kamara akamwambia mgeni huyu kwamba baba hajalipia king'amuzi muda mrefu sasa, nashindwa hata kuangalia katuni. Baba Kamara akamwambia binti yake, toka toka toka, nenda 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 ndani, embu nenda. Ndivyo tabia ya huyu bwana mkubwa. Sasa wakati wako mezani wanakula chakula, Baba Kamara akawa anamwambia rafiki yake, unakionaje chakula? Aisee, maisha yamebadilika sana. Zamani maisha yalikuwa magumu, tunakula geto tukiwa tumekaa chini. Sasa hivi tunakula kwenye meza nzuri kabisa bila shida yoyote. Aisee, maisha kweli Mungu ametusaidia. Wakati anaongea hivyo, Mama Kamara akamuuliza mgeni, una enjoy chakula? Unakifurahia chakula? Mgeni huyo akapata ukakasi sana kujibu hilo swali. Akamwambia ndiyo, nafurahia chakula. Kweli unafurahia chakula? Sema ukweli, eh? Kama unafurahia chakula au haufurahii chakula. Kwani chakula kina shida gani? Baba Kamara akawa anamuuliza rafiki yake. Mama Kamara akasema ndiyo, lazima nikuelezee kama una enjoy chakula au vipi. Na hiyo nyama yako ndogo. Msije mkasema ha, Mama Kamara ana roho mbaya, amebana nyama, chakula kina ladha, mkaniambia mimi sijui kupika. I say, iko chakula rafiki yako ametoa hela kidogo, havitoshelezi hapa, ndio maana inakuwa hivyo. Basi Kamara akasema jamani, chakula hiki ni kibaya, hata mimi mwenyewe sijakifurahia kabisa. Lakini mgeni ikabidi azuge na kusema kwamba mimi nafurahia chakula, hakina shida yoyote. Baba Kamara akawa anamwambia mke wake, haya ni mambo gani unanidhalilisha mbele ya rafiki yangu? Mama Kamara akamwambia mimi nasema tu sije nikaonekana mimi mbaya. Hiyo nyama yenyewe ndogo uliyoipata, si umeona kula mwenyewe? Yaani kwa sababu yako wewe mgeni ndo hicho yani. Mimi sitaki kuonekana mbaya kabisa, msije mkaenda mkanitangaza mkaniambia mimi mchoyo. Rafiki wawili wakapata muda wa kuongea. Sasa huyu jamaa akawa anamwambia rafiki yake, ina maana ubaili wako umezidi mpaka kwa familia yako, hujabadilika kabisa mshikaji. Akamwambia sikiliza nikwambie, unajua namna ambavyo uchumi ni mbovu, maisha yamekuwa gharama sana. Kwa hiyo watu tunaenda na bajeti. Ehe, ndiyo maisha yanavyokwenda bana. Lazima aende na bajeti. Rafiki yake alijaribu sana kumwelezea na kumwelewesha rafiki yake kwamba abadilike, kwa maana mke wake jinsi ambavyo alivyokuwa analalamika inaonyesha dhahiri kwamba afurahii maisha ambayo anaishi. Lakini Tokwechukwu akamwambia jamaa yake kwamba wewe fanya yanayokuhusu, mimi najitahidi sana kwa uwezo wangu kuwafanya familia yangu waishi vizuri, wale vizuri, kwa hiyo wewe fanya yanayokuhusu. Mgeni alipoondoka, Tokwechukwu akaenda kumwashia moto mke wake kwamba amemdhalilisha sana leo. Amanda akamwambia mume wake, sijakudhalilisha, nimekuambia ukweli. Yaani we mwanaume ubaili wako umezidi sana eh? Hadi kwa mgeni ulishindwa hata kununua chakula kizuri kwa ajili ya mgeni. Ha, we mwanaume umezidi mno. Basi wawili hawa kawaida yao ni kugombana, ndiyo maisha yao hayo. Siku nyingine asubuhi kabisa, binti huyu Kamara akawa ananyata kwenda kuiba waleti ya baba yake. Akaiba hiyo waleti na kumfuata mama yake jikoni, akamwambia mama, tuna pesa sasa, chukua hii waleti twende tukanunue pizza. Mama Kamara akawa amekasirika sana na kumwambia binti yake, usirudie wizi, hii ni tabia mbaya. Kwa nini umemwibia baba yako? Ulitakiwa umuombe. Sawa, usirudie tena hii tabia mbaya, umenielewa? Basi binti huyu akamwitikia mama yake kwamba ameelewa, hatarudia tena kuiba wallet ya baba yake. Huku baba Kamara ameshtuka na kutafuta wallet yake haioni. Akasema kabisa hawa watakuwa wameniibia wallet yangu. Akaenda moja kwa moja mpaka jikoni.
Alipofika akawauliza ni nani amechukua wallet yangu. Basi mama Kamara akamwambia binti yake aondoke. Mama Kamara akampatia mume wake wallet. Baba Kamara akachukua hiyo wallet na kuhakikisha kama pesa zake zipo. Mama Kamara akaa anamwambia mume wake, yani pesa unazo, unashindwa hata kumnunulia binti yako vitu ambavyo anahitaji. Mume wangu, huu ubahili wako utaacha lini? Akamwambia, yani una bahati, pesa zipo, haijapungua hata shilingi 10. Yani ingepungua hela ungenijua unijui leo. Basi akaondoka zake. Leo baba Kamara akawa ameleta nguo, ametoka kuwafanyia shopping familia yake. Mama Kamara akawa amefurahi, akamwambia mume wangu, umetununulia nguo. Ndiyo, ehe, sitaki tena kusikia si Jumapili hatuna nguo ya kanisani, hatuendi kanisani, tunarudia nguo hizo hizo. Kwa hiyo leo nimeamua kuwanunulia nguo. Sasa akamonya binti yake tabia ya kuiba waleti yake imemkasirisha sana. Akawaambia waende wakajaribishe hizo nguo. Mama Kamara na binti yake wakaenda kujaribisha. Wakati wameshamaliza kujaribisha wakarudi, sasa nguo zikawa kubwa sana. Mama Kamara hakuridhishwa kabisa na wala hakufurahi. Baba Kamara akawa anawasifia na kuwaambia kwamba mmependeza sana jamani, familia yangu mmependeza. Binti yake akamwambia baba, mbona hiki kiatu ni kikubwa sana? Baba Kamara akamwambia binti yake, hiki kiatu ndiyo kizuri kwa sababu mtoto unakuwa hivyo utakuwa nacho. Kwa hiyo utaweka tu makaratasi kwa mbele au kitambaa kiatu kitakutosha vizuri bila shida yoyote. Mume wangu, hapana, hii imekuwa too much sasa. Nguo gani hizi ambazo umetununulia? Hizi ni nguo au ni matakataka? Tunavaa hivi, unataka twende kanisani tukiwa tumevaa hivi? Ili gauni mimi niende nalo kanisani? Hapana mume wangu. Kwani hizo nguo zina shida gani? Ona hizi nguo, hebu angalia binti yako nguo zilivyo kubwa, hata kiatu chake hakimtoshi. Mume akamwambia mke wake, kuweni na shukrani bana. Lakini mama Kamara akamwambia mume wake, hizi nguo ninazivua uende ukawape huko nje ombaomba. Kuna mama pale anaombaomba nje pale, nenda ukampe hizi nguo, mimi siwezi kuvaa hizi nguo. Siku nyingine baba Kamara akiwa ameshikilia begi akampelekea binti yake begi, akamwambia binti yangu, kila siku nataka begi kubwa. Sasa hili begi kubwa litakutoshea eleza kabisa, tunaweka madaftari yako humu na begi lina mifuko mingi sana. Sawa binti yangu? Basi binti yake akaa tu anaitikia. Wakati huo mke wake akawa amekuja, akauliza ni kitu gani kinaendelea hapa? Ndipo baba Kamara kumweleza mke wake kwamba amempatia binti yake begi la shule. Mama Kamara akasema hapana, hili sio begi la shule, hili ni begi la watu wazima kabisa la kuendea kazini. Unawezaje kumpa binti yako begi kama hili? Sasa baba Kamara akamwambia mke wake, yaani hili begi mimi kwao nilitupe, nimelitumia, nimelichoka, hivyo nimeamua kumrithisha binti yangu, na hata binti yangu na yeye anaweza akamrithisha mtoto wake, kuna shida gani? Na hilo begi ni zuri tu. Lakini mama Kamara akasema hapana, siwezi kuruhusu binti yangu mimi aende na begi la namna hii shuleni kwao, watamcheka, anaweza hata akatembea nalo akadondoka nalo barabarani. Baba Kamara akamwambia binti yake, hebu tembea na hilo begi tuone binti yangu. Ehe, nenda. Ehe, unaona kwani umeanguka? Hajaanguka. Ili begi halina shida yoyote. Binti yangu lazima ataenda na hili begi, twende shule. Mama Kamara akalalamika sana, akamwambia mume wake, tabia hii sio nzuri jamani, nawaambie hivi, hili begi ataenda nalo, twende nalo shule. Basi binti akawa anamwambia baba yake, hapana, mimi sijawahi kumuona mtu yote shuleni amebebea begi kama hili. Basi baba Kamara akamwambia mke wake, umeona mbegu ambayo unapanda? Binti yangu alikuwa amekubali kabisa hili begi, lakini umekuja wewe ukamfanya binti yangu aanze kukataa hili begi. Baba Kamara akafosi na kumchukua binti yake kumpeleka shuleni na hilo begi. Siku nyingine mama Kamara anamwambia mume wake kwamba gesi imeisha ndani, hivyo mume wake aende akaweke gesi.
Baba Kamara akawa analalamika matumizi mabaya ya mke wake, akamwambia yani gesi nimeweka juzi tu, sasa hivi imeshaisha. Mama Kamara akamwambia mume wake, kwani mimi ninakunywa hiyo gesi? Itakuwa unakunywa, maana haiwezekani vitu vinaisha hovyo hovyo. Mke akamwambia mume wake, mimi nakueleza ukweli, siwezi pika kama nanilia uweki gesi, hakuna kula leo. Baada ya muda mchache kupita, Baba Kamara akawa amerudi akiwa na gesi na mfuko. Mke wake akawa amekuja anabeba gesi, anaona gesi iko empty, hakuna kabisa gesi. Akamwambia mbona hujajaza gesi? Akamwambia yeye ndio, nimeenda kula nimekuta gesi imepanda bei, na juzi pale tu nilitoka kujaza kwa bei ndogo, sasa hivi amenipandishia bei. Yaani kila siku nakwambia vitu vinapanda bei, tumia vizuri, lakini haunielewi. Sasa nimeamua kuleta nani chako, nimeamua kuleta mkaa, tutatumia mkaa. Mama Kamara akakataa, akasema siwezi kupikia mkaa. Mama Kamara akagoma kabisa kutumia mkaa. Basi Baba Kamara akawa anambembeleza mke wake, akamwambia kwamba nipikie, pikia mkaa, alafu kesho nitakupeleka out, chagua sehemu yoyote ile unayotaka kwenda, utakula vizuri kabisa mke wangu. Basi akawa amefurahia Mama Kamara na kukubali kwenda kupikia mkaa. Kesho yake Mama Kamara akawa amemuita ndugu yake ili akae na binti yake na yeye aende zake out na mume wake kama vile mume wake alivyomwahidi. Basi akamweleza ndugu yake kwamba nenda zangu out leo, yani mume wangu leo amenifurahisha sana. Akaondoka zake akimwacha ndugu yake amsimamie mtoto wake huyo Kamara, yeye wakati yeye anaenda out na mume wake. Wamefika kwenye mgahawa sasa. Aliyeagiza hapa chakula ni mwanamke tu, akawa ameagiza pilau na juisi. Ehe, sasa mume akawa anamwambia mke wake, una uhakika hii ni sehemu nzuri? Akamwambia hamna shida mume wangu, hapa ni kuzuri. Na mhudumu akamuuliza Baba Kamara, vipi, unataka kuagiza chochote? Akamwambia mimi sitaki, mletee tu mke wangu. Haya, chakula kikawa kimeletwa, pilau, ehe, kama jinsi ambavyo Mama Kamara alivyoagiza. Chakula Mama Kamara amekula amemaliza, bili ikawa imeletwa 23,000 naira. Baba Kamara akawa amekasirika na kusema kwamba bili ni kubwa sana, kwa chakula gani ambacho kimeletwa? Yaani pilau tu wameweka na matango tango na makaroti, nataka 23,000 naira. Akafanya vurugu sana Baba Kamara hapa, akamdhalilisha Mama Kamara na akagoma kabisa kulipia. Kwa hiyo hapa Mama Kamara ndiye peke yake aliyelipia chakula. Hivyo Baba Kamara alichofanya ni kumsindikiza tu, lakini kila kitu akawa amelipia Mama Kamara kuepusha aibu. Wamerudi nyumbani, Baba Kamara na Mama Kamara kama kawaida yao wako wanagombana. Mama Kamara anamlalamikia mume wake kwa nini ameamua kumdhalilisha, amempeleka outing na hela amelipia yeye peke yake, alafu si hivyo tu, amemdhalilisha sana. Sasa wakati wanagombana, ndugu yake na Mama Kamara akawa ameingia chumbani na kusikia mzozo unaoendelea. Baba Kamara akawa anajielezea na kumwambia shemeji yake kwamba chakula ni kidogo sana ambacho amepata huko kwenye mgahawa mke wangu, yaani 23,000 naira iishie kwenye kipilau kidonyo na vitangotango hivyo na vikaroti vilivyowekwa, eti 23,000 naira pesa yangu mimi? Hapana, siwezi kufanya ujinga kama huo. Sasa hapa akawa anajielezea namna hiyo, lakini shemeji yake akamwambia sasa Baba Kamara kwamba si vizuri, umemwaibisha ndugu yangu, kwani umefanya hivyo? Kwamba una bahati mimi sio Amanda, ningekuwa mimi nakwambia ningekufunza adabu we mwanaume wa hovyo. Akamwambia ndio maana nimevutiwa na ndugu yako, sio wewe. Hebu nitokee hapa tena, uondoke nyumbani kwangu. Hapa ni nyumbani kwangu, kimekuleta nini hapa? Hebu ondoka. Basi shemeji akawa amemtolea uvivu kweli. Baba Kamara aache ubahili, tabia yake mbaya, na anamtesa Ndugu yake. Ni siku nyingine tena tunamuona Mama Kamara na binti yake. Sasa binti yake yuko anaumwa, ana homa kali sana, akaa anamuita mume wake ili aje wamuone binti yao, maana mtoto hali yake si nzuri. Baba Kamara akaja na kumshika binti yake na akamwambia, kweli mtoto ni wa moto sana, ana homa kali. Mama Kamara akamwambia tunatakiwa tumpeleke hospitali, lakini baba Kamara akamwambia mke wake atafute taulo aweke na maji amkandekande kichwa, homa itaondoka, hakuna haja ya kwenda hospitalini. Hali ya mtoto ikawa imezidi kuwa mbaya. Mama Kamara akawa anamkandakanda tu bila hata kumpeleka hospitalini. Akamfuata mume wake na kumwambia, mume wangu, mtoto hali yake inazidi kuwa mbaya, tumpeleke hospitalini. Ubahili uliopitiliza wa mume wake uligoma katakata kutoa pesa ya kumpeleka binti yake hospitalini. Mama Kamara akiwa na huzuni sana na kukasirika, ikabidi tu arudi chumbani kwa binti yake, akiwaacha mume wake pamoja na rafiki yake. Rafiki wa Ikechukwu akamwambia rafiki yake kwa nini asitoe pesa ampeleke mtoto hospitalini, lakini jamaa huyu na ubahili wake alikataa katakata na kumwambia rafiki yake hiyo ni homa tu ya kawaida, itashuka na atakuwa sawa, hakuna haja ya kupoteza pesa kwenda kumpeleka mtoto hospitalini. Wakati Ikechukwu yuko anaendesha gari barabarani, akapokea simu kwa mke wake ikimwambia kwamba mtoto hali yake ni mbaya sana, mume wangu, toa pesa tumpeleke hospitalini, mimi naogopa kabisa, homa yake haishuki. Ikechukwu akamwambia mke wake hakuna haja ya kumpeleka hospitalini, huyo mtoto atakaa sawa tu. Sasa kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, Ikechukwu akawa ametuma 4,000 naira kwa bahati mbaya kwa mke wake bila yeye kujua, yani alibonyeza skrini kwa bahati mbaya na vitu kama hivyo. Ndivyo ambavyo movie inaelezea hapa. Sasa alipogundua kwamba ametuma pesa kwa mke wake kimakosa, ikabidi ampigie amwambie arudishe pesa, lakini mke wake akawa amepokea, akamwambia mume wake, nashukuru nimeiona hiyo pesa, acha mimi niende hospitalini. Lakini ndio hivyo, hiyo pesa ikawa imetumwa kimakosa, na huyu jamaa akawa anamwambia mke wake arudishe mwamara, na mke wake akawa mwelewi. Ikechukwu akaenda kukutana na mke wake hospitalini akimwambia kwamba arudishe mwamara wa 4,000 naira amrudishie. Akamwambia mume wake, yani mimi sikuelewi, mtoto anaumwa, hiyo pesa nimetumia kwa ajili ya matibabu ya binti yetu, umekuja kunidai pesa ya nini mume wangu? Mbona sikuelewi jamani, nimetumia kwa ajili ya binti yetu, wewe naomba usinisumbue tafadhali. Akamwambia sitaki maelezo yako asiyokuwa na kichwa wala miguu, nirudishie pesa yangu. Wakati wakiwa wanajibizana, daktari akawa amekuja na kuwaelezea hali ya binti yao, akawaambia kwamba mmemchelewesha sana kumleta hospitalini, tumejitahidi sana, tumeshindwa kuokoa maisha yake, binti yenu amefariki. Aisee, hii ilikuwa ni habari mbaya sana kwa hawa wazazi, na yote haya lawama zote ziliendea kwa Baba Kamara, kwa sababu Baba Kamara alikuwa bahili sana, alishindwa kutoa pesa ya kumpeleka mtoto hospitalini mpaka imefikia huku. Mama Kamara wakati akiwa na uchungu sana akamwambia ndugu yake kwamba nataka niondoke hapa, sijisikii vizuri kukaa na huyu mwanaume hapa. Wakati anaongea hivyo, rafiki yake na Baba Kamara akaa anasema kwamba yote ni mapenzi ya Mungu, tumwachie Mungu. Ndugu yake na Mama Kamara akamwambia huyu jamaa kwamba haya si mapenzi ya Mungu, yote ni ubahili wa rafiki yako, alishindwa kutoa pesa kumpeleka binti yake hospitalini mpaka amekufa. Ndipo ambapo jamaa na rafiki wa huyu Baba Kamara alipogundua kwamba chanzo cha kifo cha mtoto wa rafiki yake ni rafiki yake, akamgombeza sana, akamwambia, mimi nilikwambia jamaa, uache tabia ya ubahili uliopitiliza, yaani umeshindwa kumpeleka binti yako hospitalini mpaka binti yako amekufa. Kwa hiyo unajisikiaje sasa hivi?
Kwa kitu ambacho umekifanya. Akamlaumu sana mshikaji wake, lakini ndio hivyo, mshikaji na yeye akawa analia tu, amepagawa kweli kweli. Baba Kamara akamfata mke wake na kumwomba msamaha, lakini mke wake akamwambia, umefanikiwa kumuua binti yetu. Sasa hivi nimebaki na nini mimi tena? Kwani umeamua kufanya haya? Sasa baba Kamara akanamuomba msamaha mke wake kwamba ataacha ubahili, na hakujua kwamba mtoto anaumwa serious hivyo. Alijua ni homa tu ya kawaida na itashuka, hakutegemea haya. Lakini ndio hivyo, mama Kamara akamwambia, hata ukiniomba msamaha haitamrudisha binti yetu, naomba uniache. Basi baba Kamara akawa anaonyesha kujutia sana, lakini mama Kamara hakutaka kabisa kumsikiliza mume wake. Ndipo mama Kamara alipoamua kuondoka na kuachana na mume wake. Baba Kamara akawa anamwambia, unaondoka unaenda wapi? Na ndugu yake mama Kamara akawa anamwambia shemeji yake, niachie ndugu yangu, usije ukamua kama ulivyomuua binti yako. Baba Kamara akawa amebaki tu anashangaa namna ambavyo mke wake anaondoka katika himaya yake. Mama Kamara na ndugu yake wakawa wamefika nyumbani kwa huyu ndugu yake na mama Kamara, akamwambia pole sana ndugu yangu, kaa hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Wakati huo baba Kamara akiwa na stress sana, akiwa analewa pombe na kulia sana juu ya kifo cha binti yake, anajilaumu kabisa kwa sababu yeye ni chanzo cha kifo cha binti yake. Wakati akiwa analia, rafiki yake hiyo siku akawa amemtembelea akamwambia, acha kunywa pombe rafiki yangu, haitarudisha binti yako, yaliyopita yamepita, lakini mimi nakumbuka nilikuonya rafiki yangu, acha ubaili, ubaili wako umezidi sana, hukutaka kunisikia. Usije ukasema kwamba mimi nilikuwa rafiki mbaya, nilikueleza ukweli. Lakini ndipo Ikechukwu kumwelezea rafiki yake ilikuweje akaanza kuwa bahili. Akamweleza kwamba yeye amekulia katika umaskini sana, alikuwa analala kwenye majumba mabovu, akiishi maisha magumu sana sana sana, lakini Mungu akaja kumbariki na kumpa pesa, hivyo akawa anapambana sana asirudi katika umaskini uliopitiliza na kulala kwenye majumba mabovu kama zamani. Hivyo akawa anapambana maisha yake yaendelee kuwa mazuri kila siku kwa kufanya bajeti ya maisha, lakini hakujua kwamba hiyo bajeti aliyokuwa anaifanya na huo ubahili ungepelekea mpaka binti yake kufariki. Akawa anaongea kwa uchungu sana, akitamani siku zirudi nyuma na hata kuwa bahili tena kwa familia yake. Wakati anaongea hayo, kumbe mke wake alikuwemo ndani, akawa anasikiliza kila kitu ambacho mume wake anaongea. Akamwambia, mume wangu, sasa hivi naelewa kwa nini ulikuwa bahili hivyo. Basi akamwambia kwamba amesikia kila kitu ambacho alichokuwa anamwambia rafiki yake na ameamua kumsamehe. Baba Kamara akawa amefurahia sana kupokea msamaha kutoka kwa mke wake na akamwahidi kwamba hawezi kurudia tena kumfanyia vile ambavyo alivyokuwa anamfanyia huko zamani. Mama Kamara akamwambia mume wake kwamba na yeye ana siri anataka kumwambia na amsamehe sana. Basi ndipo binti yao alipoingia humu ndani. Kumbe binti yao Kamara alikuwa hajafariki kabisa. Ni mpango ambao ulipangwa kati ya mama Kamara na ndugu yake ili kumbadilisha mume wake, kwa sababu mume wake alikuwa na ubaili ambao sio mzuri kabisa. Pindi ile siku hospitalini alipokuwa anang'ang'ania arudishiwe muamala wake, Mama Kamara alimwelezea ndugu yake kila kitu, na ndugu yake alishangaa sana, akamwambia, ndugu yangu, huyu mume wako hawezi badilika mpaka kitu kitokee ndipo atabadilika na kuacha huo ubaili. Akiendelea hivi haitakuwa salama kwenu. Ndipo walipotumia huu mpango wa kufanya kwamba Kamara amefariki ili mume wake Amanda abadilike.
Basi Baba Kamara alifurahia sana kupatana na familia yake tena kwa awamu nyingine. Amebadilika na hata kuwa bahili tena kwa familia yake, na movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies.